Kwa bahati mbaya, elimu yetu bado haikidhi kiwango hicho cha ubora, na mara nyingi tunafundisha masomo ya jumla jumla badala ya masomo yanayosisitiza ujuzi, weledi na umahiri. Tunatumia wastani wa bilioni 500 kila mwaka kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu, lakini kama nilivyosema, fedha hizo mchango wake ni mdogo sana katika kukuza uchumi, na sababu yake ni hiyo niliyoeleza hapo juu. Tatizo letu ni nini? Tatizo letu tunafundisha masomo ya jumla jumla ambayo hayana uhusiano wa moja kwa moja katika kupunguza umaskini. Ningetarajia tungefundisha masomo kama usimamizi wa mipango, usimamizi wa maendeleo, usimamizi wa rasilimali watu, usimamizi wa viwanda, usimamizi wa sekta ya afya, mambo ambayo yana uhusiano moja kwa moja na kupunguza umaskini. Vile vile ningetarajia tungefundisha masomo ya ukalimani, ufundishaji wa Kiswahili kama lugha ya kigeni, ili tusafirishe wataalamu nchi za ughaibuni. Na kwa upande wa teknolojia, ningetarajia tungewafundisha vijana masuala ya sayansi ya data, data analytic, akili bandia, yaani artificial intelligence, cyber na blockchain. Hoja yangu ya pili, Chuo Kikuu cha Dodoma kina shule nzima ya teknolojia ya habari. Wakati huo huo, Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari inajenga chuo cha umahiri wa TEHAMA. Kwangu mimi haya ni matumizi mabaya sana ya fedha. Badala sisi, tatizo letu kama taifa sio majengo. Tatizo letu ni walimu walio bora, vifaa vilivyo bora, mazingira bora. Sasa fedha ambazo zinatumika kujenga chuo kipya zingepelekwa Dodoma ili kutengeneza chuo cha umahiri katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki, ili vijana wetu wapate mafunzo mazuri. Hoja ya tatu, mfumo wetu wa vyuo vikuu ni utaratibu wa kwamba chuo kikuu kimoja kinafundisha kila somo, na kwa maana hiyo hatusisitize umahiri na weledi. Kwa maoni yangu, haya ni matumizi mabaya sana ya rasilimali katika taifa. Ingekuwa vizuri kama taifa tugawe vyuo vikuu kulingana na uchaguzi wa weledi na ubobezi wa masomo. Kwa mfano, nashauri Chuo Kikuu cha Dodoma kingefundisha masuala ya sayansi, teknolojia na uvumbuzi. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikafundisha masomo ya sayansi ya jamii. Muhimbili kikaendelea kama kilivyo na SUA kikaendelea kama kilivyo. Ushauri mwingine wa tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Elimu ina dhamira ya kufundisha masomo ya ufundi na amali katika shule zote za sekondari, sambamba na kuwa na vyuo vya sambamba kuwa na vyuo vya VETA Tanzania nzima. Nia ni nzuri, dhamira ni nzuri, lakini uwezo haupo kutekeleza jambo hilo kubwa. Kwa maoni yangu, badala ya kutekeleza shule zote za sekondari kufundisha masomo haya, ningependekeza tukawekeza kwenye ujenzi wa vyuo vya kisasa vya ufundi katika kila kanda. Kwa mfano, kanda ya kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kanda ya kati, kusini juu, pamoja na kanda ya ziwa. Na vyuo hivi vipewe walimu walio mahiri katika ufundishaji na vifaa vya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazo langu jingine, masomo yatakayofundishwa katika vyuo hivyo yawe ni masomo yanaendana na shughuli kuu za uchumi wa Tanzania: kilimo, ufugaji, madini, gesi asilia, ujenzi wa miundombinu na kadhalika.